Hii ni ziara ya kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC yenye lengo la ukaguzi wa maendeleo ya utekelezaji wa miradi ya umeme vijijini REA. Wamefika wilayani Korogwe mkoani Tanga katika vijiji vya Madumu, Madala na Mswaha kukagua miradi hiyo, na hawa ni wananchi wa vijiji hivyo wakieleza furaha yao mara baada ya kupata nishati hiyo ya umeme.
Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miundombinu kama hii hapa ya umeme, kwa sababu tulikuwa tunapata adha sana.
Tulikuwa tunasaga na mashine za madizeli, sasa hivi kidogo umeme umeingia hapa, tutakuwa na mabadiliko.
Tutatunza miundombinu mpaka hadi anaofanya vibaya tutawaita viongozi na tutakaa pamoja tumuulize mwenzetu ana nini.
Tutakuwa tena hatupati shida, tunachajia majumbani mwetu.
Naye naibu waziri wa nishati Stephen Byabato ametoa wito juu ya utunzaji wa vifaa vya miundombinu hiyo ya umeme kwa wananchi.
Maeneo mengine ikipelekwa nguzo, zikipelekwa waya, zikipelekwa nini, zinaibiwa. Wakandarasi hao wanasema hatutapeleka vifaa kule vikalala siku mbili vitaibiwa. Kwa hiyo siku tunapoenda kufanya kazi ndio tutakwenda navyo. Kwa hiyo tuvilinde kabla havijasimikwa, lakini pia vikisimikwa tuendelee kuvilinda ili viendelee kutunufaisha sisi. Hizi habari za kuiba mafuta kwenye transformer, habari za kuiba waya hizi aluminium hazitatusaidia, tutapata shida sisi.
Rumanis Ruhema ni meneja msimamizi wa miradi ya REA nchini, anatolea ufafanuzi juu ya miradi hiyo.
Serikali pia kwa kuona mahitaji ya watu ambavyo yalivyo imeongeza tena kilomita 2. Kwa hiyo badala ya nguzo zile 20 zinaongezeka tena nguzo 40. Kwa hiyo zitakuwa nguzo 60. Na bei ya umeme kwa kuwaunganishia wateja ni shilingi 27,000.
Mtazamaji wa MWAMBELATV, kiasi cha fedha kilichotolewa kwenye miradi ya umeme vijijini REA mkoa wa Tanga ni shilingi bilioni 25. Hii ni MWAMBELATV, we represent you. Mimi ni Juma Mgano.